Baada ya kuimaliza sehemu ya kwanza, na hii ni sehemu ya pili, ni mahojiano baina yetu sisi na muigizaji mkongwe wa Bongo Movie anaitwa Wastara. Wastara amekutana na mkasa baada ya kuvamiwa na majambazi wenye silaha za mapanga pamoja na visu, hivyo walifanikiwa kumjeruhi kwenye baadhi ya sehemu ya mwili wake. Wastara bado anaendelea kusema na kuzungumza mengi kuhusiana na siku hiyo iliyokuwa siku ngumu sana ya kuvamiwa na majambazi pamoja na kupigwa mapanga sehemu mbalimbali katika mwili wake. Baada ya kuzungumza naye mengi, hatimaye tukamgusia kuhusiana na kwamba je, yeye ni msanii? Je, wasanii wenzake wanalipi la kumsaidia kutokana na changamoto ambazo anazozipitia? Na haya ndio majibu ya mwanadada Wastara kuhusiana na wasanii wenzake wa Bongo Movie.
Hawa vijana ambao wamekuja kukuattack ya hiyo alfajiri, kwa haraka haraka ulivyoangalia unawatambua?
Eh, nawatambua kwa sababu mmoja nilimtambua tukamkamata jana akatoroka na leo kakamatwa tena. Sasa hizi yuko polisi.
Kwa hiyo tunavyozungumza hivi tayari mhalifu wa kwanza ameshakamatwa.
Eh, ameshakamatwa na yupo kituoni, amepelekwa jana. Unaona, ambao sisi ilikuwa jana hiyo hiyo tumemkamata mchana. Tulivyomkamata mchana, ndugu zake wakasema tunaomba akabadilishe nguo, lakini wakati wanasema tunaomba akabadilishe nguo, wanachati na simu, wamempa yule simu yule mwizi, ehe, wanachati naye afu wanamuonesha shika, wanamuonyesha.
Anachat.
Kwa hiyo ina maana wale pale walishatoa salamu kwamba yule afanyeje, akimbie, wamempa saini. Umeona eh?
Kwa mpaka sasa tunaye mmoja ambaye amekamatwa.
Eh, tunaye mmoja ambaye amekamatwa ambaye yuko polisi mpaka sasa hivi.
Kwa upande wa afya yako sasa, wewe unaendeleaje? Na je, umefika hospitali kuona wapi ambako umeumia na daktari amesemaje labda?
Aha. Hospitali nimefika na ameangalia, lakini yeye yaani tiba anafanya ili nyama zije juu kwa sababu vidonda vimechimbika yani. Yani ile panga limeingia ndani kabisa. Kwa hiyo ina maana anachokifanya sasa hivi ni kutumia dawa na kufanya dressing ili nyama zije juu. Lakini pia ameona upungufu wa damu. Kikweli damu ilimwagika nyingi sana. Mwagika damu kama masaa 2 hivi.
Ni hapa kwenye mkono sasa ndio ambako amekata.
Kote kwenye mkono, kwenye mguu, kwenye paja, mgongoni huku kote, kwa visu walivyokuwa wananipiga yani. Kwa hiyo sasa yule daktari akasema ni upungufu wa damu tu, akaniuliza ulitumia muda gani mpaka kujiziba damu isitoke. Nikamwambia yani sijatumia muda wa kujiziba kwa sababu ilikuwa kila tunachokiweka kinaloa damu. Ina maana mpaka mimi nimefika hapo hospitali bado damu zinavuja, na kweli huku nyumbani kote huku kila nilipokuwa napita damu zilikuwa zinamwagika.
Aise, ni kitendo cha kinyama sana, pole sana.
Cha kinyama tena cha kishenzi kabisa.
Upo kwenye sanaa muda mrefu, mna chama chenu, mna kundi pia la kusaidiana nyinyi kama wasanii. Baada ya kupata changamoto hiyo, wasanii wamesemaje na wana mpango gani juu ya hili?
Okay. Mimi binafsi yani wasanii kama nimewambia wazidi wawili. Wazidi wawili ambao ndio nilimwambia niliopitia, lakini wasanii wengi sijawasiliana nao wala sijapata nani mawasiliano yao yoyote, yani kwamba na nafikiri hii bado watu hawajaifahamu kilichotokea. Lakini kuna lile swala ambalo mimi nilikuwa naumwa, ina maana hata tukio inanikuta mimi bado niko kwenye matibabu hapa nilipo ya tatizo langu la mwanzo ambalo ilikuwa ni moyo na ile na presha yangu ilikuwa ikishuka inazimia kabisa. Na siku hiyo hiyo alioniibia hiyo ni baada ya kutoka hospitali, usiku wake nilizimia tena hapa ndani.
Okay.
Nilivyorudi nikazimia, wakati ilikuwa ishakata ile hali ya kuzimia, lakini ikajirudia tena kwa ajili ya ule mtikisiko ambao ulitokea na ile damu ambayo ilimwagika. Unaona? Kwa hiyo sasa toka nilivyoona niliumwa muda mrefu, sijaona chama cha wasanii, sijaona wasanii kuja kusapoti hata kujua kwamba huyu kweli anaumwa, anapitia situation gani, chama kama chama tunamchangiaje. Sijaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata kwenye hili swala la wizi sitegemei chochote kupitia wasanii wenzangu na uongozi pia kwa jumla. Wao wajue tu ambao wanaona kwamba wana umuhimu wa kunifesi kwa kufanya lolote ni sawa. Ukiona hawana umuhimu wakaliacha lipite pia ni sawa. Binafsi inabidi nizoee mazingira hayo kwa sababu ndivyo wanavyoniweka.
Okay.
Umeelewa? Lakini kiukweli hii hali ni ngumu ambayo mimi nimeipitia, na ni ngumu mpaka kwa watoto wangu pia, kwa sababu sasa wao wanahofu kwamba huyu mama akienda kokote labda atavamiwa. Yani kokote, yani watoto wa kiume wote sasa wanajirundika, kila mmoja anataka kunilinda mimi. Ilikuwa ni mtu wa kulala mwenyewe chumbani, lakini wanalala out. Na ninakoenda sasa hivi nikitoka hapa sasa, hapo sinasimamia ujenzi, nikienda nyumba nyingine niko nao. Kwa hiyo wameingia hofu na wao wameingia hofu. Kwa hiyo jambo linaloendelea sio zuri sana, sababu leo mimi nimejitahidi angalau hata wamenikatakata tu sehemu nyingine, lakini kesho ninaweza nikawa sina ujasiri wa kufanya hivyo, wananiua kwa sababu lengo lao, panga la mwisho lilikuwa linanipiga kichwani. Yaani walikusudia kabisa kunipiga kichwani, ila mimi nikalidaka juu kwa juu, ikawa ile ndo manusura yangu, lakini ikakatwa pia mkono. Na bado yani hawakuishia hapo, walikuwa wananichanganya mimi kwa kunipiga ili nisipige kelele waweze kuiba vitu vingi pale ndani, lakini na mimi sikuacha kupiga kelele. Umeona?
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo tukiachana na pesa, simu ambazo zimechukuliwa, ni mali gani nyingine kubwa pamoja na TV, ni mali gani kubwa nyingine ambayo wamechukua?
Wamechukua TV, TV wamechukua ni kubwa sana. Wamechukua TV, wamechukua nguo za mdogo wangu ambaye alikuwa yuko chumbani kwake, na yeye wakamchukulia pesa na simu. Wakaingia sehemu ambayo huwa tunahifadhi nguo mpya, zingine za biashara na nguo zingine zinazokaa humo. Yaani chumba kinahifadhiwa sana nguo. Wakabeba nguo walizozitaka, zingine wakazimwaga pale chini, chumba kizima kikajaa manguo, wakamwaga mwaga tu. Kwa hiyo ina maana wamebeba manguo, wamebeba viatu, wamebeba pesa, wamebeba simu, wakabeba TV, hivyo yani.
Sasa pole sana.
Tunamshukuru Mungu pesa.
Hongera pia, lakini tunaona ukarabati wa nyumba unaendelea.
Ya, tunaendelea taratibu.
Sasa pesa imeshaondoka, mpango ukoje kuhakikisha kuendelea na ujenzi na huu ukarabati wa nyumba?
Yani hapo ni kuomba Mungu, sijui kipi kitatokea, kwa sababu ni kama vile mtu ambaye nakatishwa tamaa, ninajitahidi kufanya bidii, narudishwa nyuma, yani sijui yani ni vitu gani ambavyo huwa vinanitokea kwa kweli.
La kumalizia, dada Wastara, kutokana na changamoto ambazo zimekukuta, una lipi la kumwambia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, rais ambaye msikivu, kipenzi pia cha Watanzania, na juzi juzi tu hapa tumetoka kwenye tamasha la Kizimkazi Festival ambapo wasanii wenzako wengi walikuwa wamefika pale. Una lipi la kumwambia Daktari Samia Suluhu Hassan?
Najua sasa hivi media kila mtu anafuatilia kwenye media mbalimbali na mitandao, baadhi ya matukio yangu wanayaona na changamoto zangu pia wanaziona, lakini kuna changamoto zingine napitia kwa sababu sina nguvu, sina watu wenye nguvu wa kuweza kusaidia. Kwa mfano mimi nadai hela nyingi sana, lakini kwa sababu sina nguvu, niko mwenyewe, ina maana mpaka leo bado watu ambao ninawadai wanaishi tu, na mimi nakutana na shida, sometimes naishi kwenye shida hizi, kwenye changamoto ngumu. Wao wanaendelea kusurvive, lakini wana survive na jasho langu.
Okay.
Ila hakuna mtu ambaye amesimama kidedea kulisimamia.
Kulisimamia hilo. Samahani hapo nikukatize. Watu ambao unawadai unaweza ukawataja?
Ni kampuni ambayo inaitwa KZG. Hii ni kampuni ambayo ilitoka Kenya wakaja hapa Tanzania kuweka kama branch, lakini wakahitaji balozi. Balozi ambayo walitaka wasaini naye mkataba wa miaka 2. Na mimi nikakubali kusaini mkataba huo wa kufanya nao kazi miaka 2, lakini tulifanya kazi kama miezi 6 7 hivi. Wale jamaa wakaanza kama kuleta rongorongo, kuna hela ya awali ambayo walitakiwa waitoe.
Basi wakatuahidi siku, kumbe siku ambayo wametuahidi wale ndio walikuwa wanasafiri kutoka hapa Tanzania kwenda China. Kwa hiyo hata tulivyoenda tukakuta watu tayari wamefanyaje, wameondoka. Kwa hiyo tukajaribu kufuatilia kwa mwanasheria wao, tukajaribu kufuatilia kwa mwanasheria wetu, unaona, na mwisho wa siku tukapata mwongozo, nikaanza kufuatilia. Lakini kilichokuja kunishinda ni zile pesa ambazo kila mara zinahitajika zitoke, umeona, na hapo zinahitajika pesa zitoke wakati kesi haijafika hata mahakamani. Tumeenda tu mahakamani kutoa taarifa, umeona. Kwa hiyo mimi nikajikuta nimeshindiwa hapo, na nikaomba msaada pia kwenye chama chetu cha uigizaji, lakini pia haikufika kokote kesi yangu. Hata kama ilibebwa ikapelekwa kwa mawaziri, basi mpaka kwa mawaziri nilifika kwa ajili ya hiyo kesi, lakini bado sikupata msaada. Kwa hiyo ninaomba sana kwa mama anisaidie nipate hela zangu nilipwe, na isitoshe na hizi changamoto ninazozipitia anisikilize mimi mwenyewe, nipo sasa, sijaenda kokote. Asisikilize watu wanaoongea kwenye mitandao, hawa hawapitii changamoto, maumivu ya changamoto na mateso nayopitia nayajua mimi na sio mtu yoyote. Kwa hiyo mimi mwenyewe ndio naweza kusema ukweli. Kuna mtu anaweza kawa anaamua tu anamchukia Wastara, mimi nikisema hivi yeye anasimama anasema vile, lakini ukweli kwamba hajui maisha yangu, hajui ninakopitia. Kwa hiyo haya ninayopitia mimi, ili jukumu la kumkabidhi ni wasanii wenzangu, wananchi wenye mioyo ya kujitolea, na rais ndio kipaumbele changu kama mama yangu, mama ambaye anajua tumesha struggle wote, anajua vizuri sana kuhusu sisi. Kwa hiyo nahitaji pia msaada wake sana tu.
Ni story ambayo inasikitisha sana. Tumefika hapa Tabata, mpenzi mtazamaji wa Uzuri-Tv, kuzungumza na dada yetu mwigizaji mkongwe kabisa kwenye tasnia ya Bongo Movie, anaitwa Wastara. Changamoto alizozisema ndizo hizo, amezungumza mengi sana. Mwisho wa siku amemwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, rais msikivu kabisa, rais wa wanyonge, kupitia changamoto ambazo anazipitia basi aweze kumsaidia kwa namna moja au nyingine. Lakini pia wewe unaweza uka comment, uka like pia ukashare pia story hii kama umevutiwa nayo, lakini pia unaweza ukatuandikia chochote kile kuhusiana na changamoto aliyoipitia dada yetu Wastara kutokea hapa Tabata. Sina mengi ya ziada. Uzuri-TV kila siku kila wakati tupo kwa ajili yako. Dada Wastara, asante sana kwa time yako.
Nashukuru sana, karibuni.